Yes, kutokea Biguza TV tunakuletea mechi hii live moja kwa moja, ikiwa leo ni tarehe ya 4 mwaka 2020, mwezi ni wa kwanza, mechi baina ya Simba ambao wameikaribisha timu ya Yanga. Uwanja ni wa Taifa na vikosi ndivyo hivi naona vinaingia uwanjani. Wakati nikianza na kikosi cha Simba, golini yupo Aishi Manula, wakati beki ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein akiwa ndio captain wa mechi ya leo, Santos akiwa upande wa beki, na wakati Pascal Wawa akikamilisha kabisa orodha safi ya mabeki walinda mlango, walinzi hawa wa timu ya Simba. Upande wa katikati namuona Jonas Mkude, yuko Deo Kanda, Mdhamiru Yasini, wakati washambuliaji kuna Meddie Kagere, Clatous Chama, pia yupo Francis Kahata. Hao ni washambuliaji ambao wamekamilisha idadi ya watu watatu wanaopatikana huko mbele, wakati watu walioanzia substitution kipa ni Beno Kakolanya, Gadiel Michael namuona, Kennedy Juma yupo, Erasto Nyoni, Hassan Dilunga, John Bocco, pia Ibrahim Ajibu, ikiwa ni kikosi cha wana Simba wa Msimbazi hawa wanyama wenyewe, kikosi chao ndo hicho hapo. Wakati kikosi cha mabingwa wa kihistoria Yanga naona wanaoanza yupo namba 1 Faruku Shikalo, wakati namba 2 yuko Juma Abdul, namba 3 yuko Adrel Ahmed, namba 5 namuona Kevin Yondani wakati akisaidiwa na Ali Mtoni, wakiwa wanakamilisha kabisa orodha yao safi ya walinzi wa nyuma. Wakati midfield namuona Abdulaziz Makame, Mohamed Isa Banka na Mapinduzi Barama wakiwa wanakamilisha kabisa eneo la katikati. Wakati washambuliaji yupo Ditram Nchimbi, Papi Shishimbi, pia Haruna Niyonzima namuona akianza katika mechi hii hapa. Wachezaji wa kigeni nimeona wawili au watatu naona wameanza katika mechi hii hapa, waliosajiliwa na timu ya Yanga hivi karibuni. Wakati wachezaji walioanzia benchi nazungumzia akiba nimetacha, yupo Andrew Vincent, Faisal Salim Toto, Daudi Kaseke, Mrisho Hassan Ngasa na Sibomana. Pia tusimsahau Yipe na yeye yupo, wakiwa wanakamilisha kabisa kikosi hiki cha Simba cha Yanga ambacho kinaenda kuwakabili Simba. Simba na Yanga leo lazima ajulikane nani ni nani, kwa sababu hawa wamekuwa ni watani wa jadi muda mrefu. Na hisi nani atashinda? Unaweza uka drop comment yako hapo chini, lakini nikukumbushe tu mpenzi wa Biguza Online TV, usiache kusubscribe channel hii, pia usiache kuweka alama notification, kwa sababu kuna vitu tunajaribu kuvirekebisha na tutarudi hivi punde ili mechi iweze kujia live kupitia simu yako ya mkononi, yani uweze kuitazama kwa njia ya video, sio picha kama sasa hivi inavyoonekana. Mimi najitahidi kuweka mambo sawa ili tuweze kuruka live kutokea hapa hapa uwanja wa Taifa, na nikushukuru sana kwa kusema asante sana.